Zaidi ya mwaka mmoja baada ya maafikiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga, mwafaka huo ungali unarindima na kutingisha ulingo wa siasa nchini. Mwafaka huo uliibua uhasama wa kisiasa kati ya mirengo ya rais na naibu wake, huku wafuasi wa naibu wa rais wakidai unalenga kumkata Ruto miguu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Sasa Rais Kenyatta amewajibu huku akifafanua umuhimu wa mwafaka.
The essence of handshake is not about who shall be where and who shall have what position, who shall do what. But how can we as Kenyans together not live in the past, but learn from it? Not plan for today, but live in it. But plan for our future.
Huku mjadala ukiendelea kuhusu mapendekezo ya kamati ya mshikamano ya BBI ambayo bado hayajatolewa, rais amewataka viongozi kusitisha mazungumzo ya kuwagawanya Wakenya na badala yake kuangazia maendeleo.
Tuko na barabara mbili tunaweza tupite. Tunaweza tupite ya kila mmoja wetu kujipiga kifua kusema mimi ndio mwenyewe na mnaona mimi ndio nilitokea. Ama kuna barabara ingine tunaweza tupite pamoja. Tuseme tuwashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kati ya wale wote wengine sisi ndio amechagua.
Rais amesema hayo katika ikulu yake ya Mombasa alikokutana viongozi wa pwani waliochaguliwa wakiwemo magavana, wabunge, wawakilishi wanawake na maseneta. Jane Ngoiri, NTV.